Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Naitwa Patrick Ole Sosopi, ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema, lakini pia mwenyekiti mstaafu wa baraza la vijana Chadema Taifa kwa maana ya BAVICHA.
Sawa sawa. Kunako CCM karibu sana.
Ndugu yangu, mimi naitwa Mohamed Kawaida, ni mwenyekiti wa jumuiya moja ya vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania.
Naam. Kawaida bwana, watu wanauliza Chadema imefika mahali inaogopeka, chama kisicho na mbunge, kisicho na diwani, kisicho na dola, lakini kinaogopeka hata kuzuiwa kufanya mkutano. Wewe unasemaje bana?
Labda tungeanza tukarudi nyuma kidogo.
Naam.
Na nitakaporudi nyuma maanake nitaanzia pale miaka 4 au 5 nyuma iliyopita, wakati tukiwa na kiongozi wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli alizuia mikutano ya hadhara, na kwa kipindi hicho kwa sababu ya kutaka amani, umoja na utulivu, lakini na kama Watanzania kujielekeza katika kujenga Tanzania yetu.
Naam. Mm. Mm.
Na kwa kipindi hicho Chadema na vyama vingine vya siasa ikiwemo na CCM tulikuwa tuna hamu ya kufanya mikutano hii ya hadhara. Na kwa kipindi hicho sio kana kwamba ilizuia mikutano, hapana, iliruhusiwa, lakini mikutano hii ya ndani ya chama na mikutano ya hadhara kwa wale tu viongozi ambao wanatokana na eneo lile ambalo walikuwepo, iliruhusiwa nayo iendelee.
Mm. Mhm.
Lakini mara baada ya kupata mtihani ambao Mungu alituletea, tukampata Rais Samia akitoka kuwa makamu wa rais, yeye akatoa uhuru na nafasi ya watu kufanya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo unaponiambia kwamba Chadema inaogopewa kufanya mikutano yao hadhara, na kwa sipati jibu sahihi la kusema kweli, au Watanzania wataamua kwa kusema ni kweli ama si kweli, kwa sababu mikutano ya hadhara imeruhusiwa na naviona vyama vingine vyote vya siasa vinaendelea kufanya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo sidhani kama hiyo ni sababu kweli, hapana.
Aha. Aha. Naam, wakati huo huo Sosopi, utakapopokea hiyo hoja, polisi wametoa tamko bwana kwamba sio kwamba wamezuia mikutano, lakini kuna utaratibu wamezuia, japokuwa inaonekana kama haijaeleweka. Unasemaje Sosopi kwa hoja za kijana wako Kawaida?
Kwanza ni mshukuru sana mwenyekiti wa vijana wa CCM Comrade Kawaida Mohamed, na nishukuru kupata nafasi ya kufanya mahojiano pamoja na ndugu yangu Samson.
Karibu.
Ninakubaliana kabisa na Kawaida. Ninaweza kusema kwamba Rais Samia aliweza kuwa muungwana. Katiba yetu kabla ya Samia Mheshimiwa Rais kuwa rais na hata kabla ya mwenda zake kwa maana Magufuli kuwa rais, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaelekeza kwamba nchi hii ni ya mfumo wa vyama vingi.
Mm.
Lakini ukiingia in deep kuangalia operations za serikali zinavyo operate ni mfumo wa chama kimoja, lakini imeandikwa tu kwamba yani tunakubaliana katika kuto kukubaliana.
Mm.
Sasa Rais Magufuli alizuia mikutano kwa hoja ya kwamba inachelewesha maendeleo, which is not true.
Mm.
Lakini Mheshimiwa Rais Samia alipoingia, utashi wake ukamruhusu sawa, kuheshimu katiba aliyo iapa kuitumikia na kuilinda kama rais wa nchi na mkuu wa nchi, kitu ambacho kila mtu aliweza kumpa maua yake, na hata sisi Chadema tulifanya hivyo.
Mm.
Lakini mikutano ya hadhara sio hisani wala sio busara za rais wala sio msaada kwamba sisi tunafanya mikutano kwa sababu leo rais ni Samia.
Mm.
Hapana, it's constitutional, ni jambo ambalo tumekubaliana ni la kikatiba. Kwa hoja zilizotumika wakati wa Magufuli kuzuia mikutano ya hadhara kwa kigezo cha kwamba kuna shughuli za kimaendeleo, na hoja zilizotumika sawa, jana na jeshi la polisi kuzuia tukio letu la vijana wa BAVICHA, kwa maana baraza la vijana kusherehekea siku ya vijana duniani ni hofu ambayo hatufahamu inatoka wapi, kwa sababu ni matukio ya kawaida kama ambavyo UVCCM amekutana hivi karibuni Dar es Salaam, na jana kama sikosei, kama sio juzi, Kawaida aliongoza vijana wenzake wa CCM wakafanya pale Zanzibar, uwanja wa Amani, hiyo complex, if I don't mistake.
Mm. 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 Mm.
Sasa hoja zilizotumika na jeshi la polisi kuzuia Tukio letu sisi ambalo lilipaswa kufanyika leo, sawa zinaweza kufanana sababu zile zile ambazo alizitumia Magufuli wakati ule, kwamba hizo anasema uvunjifu wa amani, kuna viashiria. Lakini najiuliza, nini kazi ya jeshi la polisi? Nini kazi ya vyombo vya usalama katika nchi hii?
Naam.
It's not kuzuia tukio, wanapaswa kwenda kulinda.
Kwa hiyo
Advantage walioipata ni kwamba kama umepata taarifa kunaweza kuwa kuna uvunjifu wa amani, walipaswa kudeploy polisi wa kutosha, peleka uwanja wa Ruaha Nzovwe kwenda kulinda hicho kinachoitwa uvunjifu wa amani kisitokee, ili yeyote ambaye angeweza kuleta fujo ama kuvunja amani angeshughulikiwa kwa mujibu wa sheria, lakini sio kuzuia.
Kwa hiyo Sosopi, kwa hiyo umetafsiri.
Yes. Kwa hiyo hiki kilichofanyika ni sababu tu, kama ambavyo Magufuli alisema tunachelewesha maendeleo, na wao wameamua kutumia sasa, hawaji na hiyo lugha ya kuchelewesha maendeleo, wao wanasema kuna uvunjifu wa amani. Swali ni moja, kama kuna uvunjifu wa amani, kwa nini wasiende kuzuia hicho kinachotaka kuvunjisha amani? Sisi tufanye shughuli zetu, tufanye mkutano wetu, tufanye kongamano letu, na wanasema kabisa kwamba hatujavunja utaratibu wala hatuhitaji kwenda kutoa taarifa.
Twende kwa mwenyekiti.
The problem ni kwamba Chadema inaogopwa, na kwa sababu kuna uchaguzi unakuja, hamasa tumeifanya Chadema inaweza kuleta impact negative kwa CCM, ndio maana wanaleta hofu.
Naam.
Kwa kawaida anaweza kukubaliana na mimi, na mimi nilitegemea kawaida, frankly speaking, subiri, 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 frankly speaking,
Twende kwa kawaida.
Ngenga za siasa.
kama mwenyekiti wa vijana ambaye yeye tukio lake limefanyika, sawa limefanyika vizuri bila bughudha yoyote, alipaswa kutoa kauli ya kusema jeshi la polisi hakupaswa kuzuia vijana wenzetu, kwa sababu mwisho wa siku hatuzungumzi Chadema na CCM, tunazungumza national interest, tunazungumza youth interest kwenye taifa. Kwa hiyo nilitegemea UVCCM watoke waseme, na ninaomba
Tumpe nafasi kawaida.
Hii ndio changamoto ya
atoke hapa akemee hicho ambacho kimetokea.
hii ndio changamoto ya viongozi wa vyama vya upinzani hususan Chadema. Nasema hivyo kwa sababu Samson utakuwa nadhani utakubaliana na kupitia mjumbe wa kamati kuu.
Naam.
Kwanza amekiri ya kwamba miaka yote mitatu iliyopita walikuwa wakifanya, lakini tukumbuke kuna vyombo vya ulinzi na usalama tumevipa kazi yao. Sitaki kuwasemea sana huko, lakini wao wenyewe wanapaswa kuiza ni kwa nini, na kingine utakubaliana nami, amekiri kwamba kulikuwa kuna ishara na viashiria vingi vya kuonyesha kuna uvunjifu wa amani.
Naam. Ajakiri amenukuu polisi.
Kumbe kongamano ilikuwa ni no.
Sijakiri, hapana, hapana, sijakiri.
Mimi wakati unazungumza nimenyamaza kimya.
Sekunde kadhaa. Embu Sosopi.
Ausinilishe maneno.
Ngenga za siasa.
Sosopi.
Usinilishe maneno.
Ngoja, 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 ngoja. Wakati tumezungumza hapa tumekusikia. Wewe umekubali mwenyewe kwamba kumbe kongamano ilikuwa ni namna tu ya kuhalalisha kile ambacho haramu ambacho kimo ndani yake kilichokuwa mmekusudia kukifanya.
Tutoe muda wa kurekebisha. Kama kuna marekebisho tunatoa muda. Kwa sekunde kadhaa Sosopi una
Kawaida, sikiliza. Samson, sikiliza brother.
Naam.
Asinilishe maneno.
Embu
Nimesema kama jeshi la polisi lilifikiri kwa intelijensia yao wakagundua kuna tatizo linakwenda kutokea, walipaswa kwenda kuzuia hilo tatizo, sio kuzuia kongamano.
kawaida unasemaje?
Atake note hivyo.
Tumpe kawaida hiyo ndo kauli yake, unasemaje?
Nasema kama kulikuwa na
Viashiria polisi walipaswa kuja kuzuia, kwa sababu wajibu wa polisi ni kulinda usalama wa raia na mali zao.
ndio. Sasa ndio kile nilicho narejea tena Samson kukwambia. Kwa hiyo kama nitakuwa mimi nimeelewa vizuri, kumbe kongamano ilikuwa ni njia tu ya kuweza kuhalalisha kile kiovu kilichokuwa kimekusudiwa.
Ngenga za siasa.
Na kama anasema kwamba kazi ya polisi ni kulinda amani, kosa wametekeleza jukumu lao, tatizo lao, kosa lao liko wapi?
Nafikiri Samson hanielewi.
Kama mlikuwa
Unaweza ukamtajia kati ya kiovu.
Samson hanielewi.
Naam.
Nimesema hivi, sisi tukio letu halina tatizo lolote.
ndio.
Tumefanya mobilization ya vijana na vijana wamejitolea kutoka kila pande ya nchi, kwa sababu ni tukio la kitaifa, kama ambavyo pia wao wanafanya. Wameamua kwenda kujumuika Mbeya. Tulichokuwa tunategemea kama polisi, nisikilize, kama polisi kwa intelijensia yao, sawa, kwa intelijensia yao, kama wamefikiri kuna viashiria vyovyote ambavyo vingeweza kuvunja amani, swali langu linauliza, hawakupaswa kuzuia kongamano, walipaswa kwenda kuzuia hivyo viashiria kwenye hilo tukio lifanyike kwa usalama.
Naam. Tulinde muda wa mwenyekiti UVCCM.
Yani ni kwamba yes, yani ni kwamba hawapaswi kuzuia, ila hawapaswi kuzuia tukio, Ila wanapaswa kuzuia hivyo viashiria.
Mheshimiwa,
Ndicho ambacho nilikuwa namwambia. Sisi hatujazungumza kwamba, mimi sijasema kwamba kuna viashiria vilikuwepo. No, havikuwepo. Ndio maana sisi tulikwenda.
kawaida unapokeaje huo ufafanuzi wa?
Mimi Samson narudi pale pale,
Unachukua kauli ya mwanzo?
Ngenga.
nachukua kauli yake ya mwanzo. Kwa hiyo kumbe, ndugu zangu, kongamano ilikuwa ni sehemu ya kutangaza tu, lakini kulikuwa kuna mkakati kumbe ndani yake ambao wameuandaa na kuupanga na kuuratibu, ambao huo sasa ndio ulikuwa kusudio la huu kongamano.
Chukua ya sasa hivi aliyorekebisha. Mkakati gani? Mkakati gani kawaida? Naam.
Samson, sikiliza.
Naam.
Siwezi kuzungumza na mtu ambaye hataki kunisikiliza anachokisema, ila anataka nisikilize anachozungumza yeye.
Sasa changamoto Samson, changamoto ya hawa ndugu zangu ni hii Nongwa.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Huu mchuano utaendelea kesho.
Vijana safi. Happy Youth Day.
Tutakuja kujua kama watakubaliana Sosopi na
Na kukubaliana inategemea. Mnaweza kukubaliana au kukubaliana kuto
Kutokukubaliana.
huyu ni Ole Sosopi, mjumbe wa kamati kuu, unajua.
kukubaliana. Najua. Lakini pia alishawahi kuwa kiongozi wa Bavicha.
Bavicha ndio.
Na kawaida kiongozi.
Mwenyekiti wa UVCCM.
Kwa bwana wapiga ngenga kesho wataendelea hapa wao wenyewe.